Nimeshaanza kurekodi hapo, tampiga maswali. Naonekana. Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ni siku nyingine tena, pembeni yangu nipo na mmoja wa msaidizi kutoka katika ofisi ya mbunge wilaya ya Mafia. Kama unavyoona nyuma yetu kuna shehena ya ng'ombe wengi sana. Tunafahamu tunakaribia katika sikukuu ya kuchinja, sikukuu ambayo tumeambiwa Waislamu tujitahidi katika hilo kuhakikisha tunazwahi, na niko pembeni yangu atajitambulisha na tutazungumza kidogo kuelekea swala hili. Karibu.
Kwa majina naitwa Alifa Abdurahmani Jongo, ni msaidizi wa Mheshimiwa mbunge ndugu Omari Juma Kipanga. Nakiri kwamba tumepokea ng'ombe kwa ajili ya kudhahi kwa ndugu zetu wa Kituruki. Mpaka sasa tuna ng'ombe zaidi ya 150, unaona, ila hatujajua kwamba watakuwa ni kiasi gani. Tumewapokea zaidi ya wiki kama mnavyoona saizi hapa tunao hapa nyumbani kwa Mheshimiwa mbunge, na tunasubiri maelekezo kupitia kwao ili watueleze kwamba msaada huu au dhahi hii inaenda vipi, unaona, ili mradi wananchi wa Mafia, unaona, iwafikie kama vile wanavyohitaji wao wenyewe.
Matarajio kupita kila kata au yapoje kwenye kuzwahi?
Matarajio ambayo waliotuambia watapita kwa kila kijiji, watapita kwa kila kijiji wao wenyewe. Kuna baadhi ya ng'ombe watachinjwa, nyama zitatiwa kwenye mifuko, unaona, wenyewe watapita kutoa kwa watoto yatima, unaona, walemavu, watu wasiojiweza, unaona, na nyinginewe zitakuwa ng'ombe zinaenda msikitini kwa ajili ya kupata watu wengine.
Sikukuu bado haijafika, lakini zimebaki siku mbili tatu ili iweze kufika. Kuna wengi wanaotutazama kupitia Haswa TV, yawezekana wana huo uwezo wa kuja kuzwahi, kwa sababu maana ya kuzwahi ni kusaidia wale ambao wapo kwenye hali ya chini. Unawaambia neno gani?
Mimi nasema kwa waliokuwa wenye uwezo waje Mafia, unaona, kutusaidia, kwa sababu Mafia bado tupo chini kiuchumi. Unaona, watu ambao walemavu ni wengi, watu wasiojiweza ni wengi, wazee ni wengi. Kwa hiyo makundi haya wanayohitaji wao ni yapo ya kutosha, hivyo tunawaomba, unaona. Lakini tunaona kwamba mara ya kwanza tuliweza kupokea ng'ombe zaidi ya 100 mwaka juzi, lakini mwaka jana pia tulipokea ng'ombe 100. Mwaka huu mpaka sasa hivi hapa tumepokea ng'ombe 150. Hatujajua kwamba mpaka siku atakazomaliza tutakuwa tumepokea ng'ombe wangapi. Hivyo basi wameona kwamba Mafia nini kinachohitajika, na ndio maana kwa kila kipindi wanakuwa wanaongeza. Basi tunaomba mwakani wajitokeze na wengine waweze kutusaidia ng'ombe wa kutosha, ili mradi watu wote ambao wasiokuwa na uwezo wanaohitajika wapate, unaona, basi waweze kupata kwa kitoweo na wao, ili mradi yao yaende kama walivyopanga.
Kupitia ofisi ya mbunge wa jimbo la Mafia akiwa Omar Kipanga, una neno gani la kuambia wananchi kuelekea kwenye kuzwahi, kwenye zwahi hii ambayo inatarajia kufanyika Idi mosi, Idi pili na Idi tatu?
Kupitia ofisi ya mbunge wa Mheshimiwa Omari Juma Kipanga, yeye ametuelekeza kwamba tuhakikishe tunasimamia ili zoezi vizuri, ili mradi, unaona, ndugu zetu hawa waweze kuja kila wakati, lakini pia unaona wananchi yawafikie au yawafikie ule msaada ambao utakaotoka kwa ndugu zetu hawa wa Kituruki, si kwamba tutoe vile vitu kwa ajili ya ubaguzi na kuangalia kwamba huyu anafaa huyu hafai. Hii imekuja kwa ajili ya kudhahi, kwa hiyo wananchi wote itawagusa pale walipo, unaona, na tunachopata tushukuru, kwa sababu tunajua ni Mafia kuna watu zaidi ya 300,000 sasa hizi, unaona, na kuendelea, unaona. Hivyo basi tunaamini kwamba kilichopo hiki tutagawana na tutatosheleza, unaona. Inshallah Mungu akipenda, mwakani tutakuwa ofisi ya mbunge itakuwa inapambana kutafuta watu wengineo ili tuwe na wengi zaidi, ili mradi kusiwe na manunguniko, unaona, hapa na pale, kuhakikisha watu wote wanapata kitoweo.
Asante sana, shukrani.
Tunashukuru.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante.
Na kama unavyoona kule nje tunafanya maandalizi kwa ajili ya kudhahi.
Ndio.
Unaona tunajenga makalo, nafikiri utaenda kuyaona.
Ndio.
Unaona, kwa sababu ng'ombe wote watakuwa wanachinjiwa kule. Kwa hiyo nitaenda nitakuelekeza hapa tunafanya hivi, hapa tunafanya hivi.
Asante.
Lakini sisi tunawashukuru sana, unaona wafadhili wetu hawa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kiukweli hatukutegemea, lakini si hili. Unakumbuka tu mwezi wa Ramadhani, kunako mwezi 27 walikuja kugawa chakula kwa wajane wote kwa wajane zaidi ya 250 Mafia mzima waligawa, na sasa hivi wametuletea hivi.
Ndio.
Lakini na leo wametuahidi wanataka wapite kuzunguka kuangalia madrasa.
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa kuna safari tutazunguka ili kuona kwamba madrasa gani ambayo yalopata hitilafu zile, unaona, ili mradi wayachukue wayapeleke kwa wenzetu. Wametaka sehemu ambapo kusipokuwa na visima, shida za maji, basi tunaomba na wengine waje Mafia, tunahitaji zaidi.
Asante sana.
Tunashukuru.
Shukrani. Sasa Bwana Masai, zamu yako. Asante. Bwana Masai, kaa kule. Nikuseti wewe, sina seti.
Kwa jina naitwa Ramadhani Mohamed Lago. Bana, mimi sina mengi ya kuongea, namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama huku, nimepokelewa vizuri na uongozi hapa kwa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo namshukuru mbunge kwa ujumla na watumishi wake hapa, maanake nimefika hapa nimepokelewa vizuri, naishi maisha fulani mazuri kama nyumbani kwetu. Umeona? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, alafu na baada nafuata namshukuru mheshimiwa mbunge na watumishi wake wote kwa ujumla, maanake wametupokea vizuri, tunaishi sehemu salama, kwa sababu mimi nilivyotoka huko napotoka, target yangu najua kabisa nakuja kuchunga ng'ombe na nawalinda usiku, silali. Mimi ndo la siku nimekuta fence kama hii nzuri, nikajua ni jitihada ya mheshimiwa mbunge kwamba wanayekuja nao ng'ombe wasije wakapata tabu, waje ng'ombe wakae sehemu salama. Maanake mtu wa kawaida hivi mtu ambaye una moyo ng'ombe wako huwezi ingiza kwenye fence kama hivi, hizo zizi, lakini kwa sababu ule ni mtu wa watu ameamua kwamba na hii ni mali ambayo analeta kwa sababu ya watu wake, ache ikae hapa sehemu salama, na vijana wangu wananichungia wao wanaishi mazingira safi. Kwa hiyo bwana, mimi namshukuru mbunge pamoja na watumishi wake hapo wote.
Kwa jina naitwa Omari Mang'ati, nimetoka Njinjo kata naitwa Njinjo, nimetokea Njinjo. Mimi nimekuja nikiwa nimekuja na ng'ombe za aliyenunua Uturuki, nimekuja ng'ombe za ibada. Sasa nilipofika huku nilikaribishwa kwenye nyumba ya mbunge. Nilifika hapo nimekaribishwa sehemu pazuri, nimelala sehemu pazuri, ng'ombe siko sehemu za usalama. Mmoja wao nikiwaambiwa sehemu za usalama siku zote ukiingia ni usalama zaidi, na nimependa hapo kwa sababu nilipokuja usiku sikulinda ng'ombe kwa sababu ng'ombe zipo kwenye fence. Kwa nilikuwa nalala tu, na hata wachungaji zangu nilioalika hapa nilikuwa wanakuja wanalala, kazi yao ni mchana tu peke yao, kwa sababu usiku huwa hawalindi kwa sababu.